Nimekuita hapa kwa sababu mimi nataka niondoke, nataka niende nikapange huko ndani. Mimi sikuelewi kabisa. Yaani unamwita mtoto anakupandishia mabega huko juu, yaani kana kwamba hataki hata kukusikiliza. Na mimi nimeona sitaki haya madharau, kwa sababu ninapoendelea kuyapata haya madharau naweza nikaacha hata laana, mkahangaika na hii dunia, mkatangatanga, mkapata shida. Sasa kuliko hivyo, ni bora mimi nikapange, nitapanga hata kachumba ambako hakana umeme, niweze kukaa huko mimi mwenyewe, labda nitapata amani ya moyo wangu.
Mama, hivi kwa nini lakini mama unakuwa hivyo? Ukapange una hela. Umemwita nani akakupandishia mabega juu? Mama, mimi na kunisumbua kote, unaniita kila wakati. Lakini umeshaona kwamba mimi nimeanza, sijui nimekupandishia mabega juu, sijui nimefanya nini. Kwa nini mama lakini unakuwa hivyo? Ni nini shida? Eh? Eti mama yangu, ni nini ambacho kinachoendelea? Yaani hicho ambacho unachosema wewe sasa hivi ukapange chumba kimoja ambacho hauna hela, ni nani atakayelipa kodi? Eh? Kwani hapo umefukuzwa?
Sijafukuzwa, lakini naona kukaa na nyie ni kama vile na wabanabana pumzi, yaani mnaniangalia kwa jicho baya, na ndio maana nikiita mtu yeyote hakuna mtu ambaye hata ananisikiliza. Jaisi nimekaa huku ndani, wakati mwingine nakaa mwenyewe, wananikimbia watoto wangu mwenyewe hakunisaa, hakuna hata mtu wa kukaa hapo na kupiga hata stori na mimi. Yaani ninakaa ni kama mama ambaye sikuzaa kabisa, yaani mimi mwenyewe ndo nakaa hapo kama ngwera kweli. Wewe unaona hiyo ni haki kabisa.
Hivi mama, tukaja tukakaa hapo wote tukaanza kupiga hadithi, ni nani ambaye atatafuta chakula nyinyi muweze kula? Mama, badala ya kunipa moyo hata ninajitahidi, wewe ndo unazidi kila siku kuweza kunirudisha nyuma. Kwani mama, unataka nani akae hapa apige hadithi na wewe? Eh? Rose unamjua kabisa, hata ukimwambia kitu gani hawezi kukusikiliza. Sasa mama, ni nini kitu kingine ambacho unachokihitaji? Mimi nikija naongea na wewe, naenda na shughuli zangu. Hatuwezi kukaa hapo kila wakati tunapiga hadithi. Mama, ni nini tena jamani? Eh. Daudi, kwa kweli mimi naogopa mama akija kujua, sijui kama anaweza kunisamehe. Nitakuwa nimepoteza kazi yangu. Sasa nitakuwa nimefanya nini jamani? Eh? Unajua umenilazimisha. Sikuwa tayari kabisa kuweza kulifanya hilo. Daudi, utanitetea kwa mke wako? Kwa sababu mimi nimeona yule mwanao Paula hajaniangalia kwa jicho zuri. Yaani alivyoniona tu umeniita eti tukafanye mahesabu chumbani. Nahisi tu, yaani kuna kitu atakuwa amekiwaza katika akili yake. Yule sio mtoto mdogo.
Hivi mimi si ndo mwenye nyumba? Daudi si ndo mwenye nyumba? Halafu huyo Paula anataka aseme nini? Paula si mtoto wangu, anaweza kusema kitu gani? Yaani anaweza kumsema baba yake. Nitamfukuza kama paka mwizi, nikate mirija yote inayomwingizia hata shilingi 100. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumwambia huyo mama yako. Yuko wapi yeye? Ameenda kwa mama yake eti akalelewe mimba. Mimba ni ugonjwa. Wanawake wangapi wanabeba mimba na wanaweza kuenda hata huko shambani wakabeba na kuni wakafanya na vitu vingine. Unajua hawa wanawake wa mjini wanajilemaza.
Lakini Daudi, si uliniambia mama ana matatizo? Ukasema kwamba mimba yake ina matatizo. Sasa kama ina matatizo na daktari ndiye ambaye ameandika hivyo, kwa nini sasa hivi unaniambia tena hivyo? Unajua nashindwa kuelewa. Daudi, angalia usije ukanilaza njaa. Mtaani ni kugumu eti. Kuna njaa, asikwambie mtu. Huyu mama akinifukuza hapa, wakati huo umemkumbatia mke wako, mimi nitakuwa nimepata shida. Daudi, mimi naomba tuache hii michezo. Sio michezo mizuri hata kidogo. Ni tunacheza na kiwango cha hali ya juu cha njaa.
Unajua siwezi kukuelewa hapa. Yaani unanipigia kelele ni kama vile umekaa na mdoli. Mimi ni mwanaume naitwa Daudi, tena ni mtu mzima sana. Hakuna mtu yoyote wa kunitishia wala kuniamulia maamuzi. Mimi ndo ambaye nitakayeamua ni kitu gani cha kufanya. Nikiamua nikule wewe, nikule na duka lote, naweza nikafanya hivyo, kwa sababu kila kitu ni cha kwangu, mimi ndo mmiliki. Kwa hiyo wacha kupata wasiwasi, njaa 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 njaa. Mimi sio mdoli, ni mwanaume na wala sijachongwa, sio sanamu, ni Daudi. Nina pesa, naweza nikafanya chochote ninachokitaka.
Sawa Daudi, mfalme wa vyote. Mimi nina wasiwasi, lakini ndio maana tu nikasema hivyo, sio kwa ubaya.
Ni wasiwasi ambao ulionizingira. Daudi, sawa, mimi niko tayari kuweza kuwa mpango wa kando wa kwako na nitakuhudumia vile unavyotaka, lakini nataka unihamishe pale ninapokaa. Unajua yani kale kajumba sijui kamekaaje, ni kama unaingia kwenye tanuru la moto, kana joto. Naomba unitoe pale jamani Daudi.
Siku moja tu umeshaanza kuleta matatizo. Tanuru la moto. Siku zote ulikuwa unakaaje kwenye tanuru la moto? Au unafikiri mimi nimebeba nyumba kichwani? Mama Ruthi, nikuulize, umeshasikia taarifa zozote kuhusiana na Ruthi? Kwa sababu nimekuwa nikimtafuta bila mafanikio, na nimeenda pale ambapo amezoea kukaa na kupiga hadithi, nako sijamuona. Kwa hiyo napata wakati mgumu ni wapi ambapo naweza kumpata. Sio tukakaa tumekaa hapa kama wazazi wa puuzi, kumbe mtoto huko amepata matatizo. Hata kama anavuta bangi, lakini bado Ruthi ni mtoto wetu, tusisahau hilo. Mama Ruthi, hebu niambie kama una taarifa zozote nijuze.
Kumbe kweli mtoto wako humjui. Huyo mtoto wako mimi hajanipigia simu yoyote kuniambia yuko wapi. Lakini mimi nilipata simu ya baba mmoja, yule baba wa kipindi kile niliyempigaga yule mtoto wake. Alinipigia simu akaniambia kwamba mtoto wangu yuko nyumbani kwake. Nikamwambia kwa sababu yuko nyumbani kwake, basi amwache aendelee kuishi pale mpaka siku atakapoamua kurudi nyumbani. Atarudi tu, kwa sababu hapa ni nyumbani kwake, na akiamua pia kuja kwako, wewe ni baba yake.
Kule ulipotaka kumwozesha kipindi kile Ruthi, ina maana ameenda kuolewa na yule kijana ambaye asiyekuwa na kitu chochote. Watawezaje kuishi na kuendeleza familia kwa aina ile? Mama Ruthi, na wewe umekubaliana na kitu kama hichi kweli? Unawezaje kukubali Ruthi akakae katika nyumba kama ile? Unajua kabisa yule kijana hana chochote, ni tegemezi, na wewe unaenda kujaza tegemezi lingine. Yule mzee wa watu si atajifia? Mama Ruthi, mimi naona nikamchukue tu Ruthi aweze kuja na mimi tukaishi pamoja.
Mimi sijui, ni maamuzi yake. Akiamua kuendelea kukaa pale na kuolewa ni sawa, hata akiolewa na ule baba pia ni sawa, kwa sababu kama mtoto amejiona yeye ni mtu mzima, sasa mimi mama yake unataka nifanyeje? Sio unanishangaa baba Ruthi? Mimi kama mzazi niliyembeba tumboni miezi 9 Ruthi, nikateseka naye peke yangu, kwa kweli Ruthi amenikosea. Kwa hiyo wacha afundishwe yote ili atakaporejea hapa awe na nidhamu. Sina chochote cha kufanya, anaweza kuamua kitu chochote, ni maisha yake.
Usiseme hivyo Mama Ruthi, bado ni mtoto wako, tena mtoto wako. Sitaki kuongea mengi, lakini unajua Mama Ruthi, rudisha moyo nyuma tafadhali.
Hivi we Cindy, una matatizo gani? Unajua mimi wakati mwingine nashindwa kukuelewa kabisa. Wakati mwingine yani unanifanya mimi kama mtoto mdogo. Yaani mimi nikae hapa nakuja kukubembeleza. Huyo mwanaume wa watu unachomsumbulia ni kitu gani? Unajua kabisa yuko katika mahusiano mengine. Halafu unaenda unasumbua, unakuja unajinunisha. Sasa unamnunia nani? Yaani unaninunia mimi mama yako ambaye niko huku ndani, wakati au matatizo na mateso uliyatafuta mwenyewe. Nilikuonya hukusikia. Sasa unakuja unanunia mimi.
Mama, ninachotaka ni mtoto wangu aweze kulelewa na baba na mama yake. Yule Ruki sijui anajiona yeye ni nani. Yaani ni kama vile amemshika masikio Okago, na Okago amekuwa kama asikii vile. Mama, nitafanya lolote lile ninaloliweza Okago aweze kurudi katika mikono yangu. Siwezi kukubali kulea huyo mtoto peke yangu wakati Okago yuko kule anakula starehe. Hata kama nilisema nini mama, ilikuwa ni hasira tu, na ilitokana na hasira za vitu ambavyo nilivyokuwa napitia kwa Okago na sio kinginecho.
Hey, dunia simama nishuke, manake huyu mwana ananizidi, ananishinda jamani. Wewe sasa hivi wakumtaka Okago mkalee wewe na yeye familia, baada ya kuona rafiki yako sasa anamtunza vizuri Okago. Cindy, Cindy, hivi lini utakuwa we mtoto eh? Okago amesha kutoa katika maisha yake. Okago ulimdharau kama takataka, ni kama kinyesi ama tambara lile la mlangoni, kila mtu analikanyaga. Leo hii unataka kurudi kwa Okago? Hata ningekuwa mimi Okago nisingekubali.
Ndiyo, sikatai mama, niliyasema maneno mengi sana, lakini alishapita, ni kitambo kirefu tokea kipindi kile. Ina maana huyo Okago gani asiyesamehe?
Mtu gani asiyekuwa na msamaha? Mama, mimi sidhani kama eti hilo ni tatizo. Okago anachotakiwa ni kumwona mtoto wake na sio kinginecho. Mama, mtoto wake anapozaliwa inabidi baba yake awepo, aone mtoto wake anafananaje. Huyo Okago simchezee kabisa, hata kama nilisema nini.
Kasuku, umeshamwona huyo mtoto wa watu hapa? Maanake huyo mtoto sijamwona kwa muda mrefu, yaani napata wasiwasi. Unaona sasa ni kitu gani ulichokileta huku nyumbani Kasuku? Mimi nimekaa hapa hata kichwa chenyewe hakiwezi kufikiria vizuri, na ni kwa sababu ya huyo mtoto wa watu eh? Kama mtoto wa watu amepata na matatizo huko, mama yake anatuma vipesa vya kuweza kumhudumia huyo mtoto, kumbe angejua na mtoto mwenyewe hayuko hapa. Kasuku, Kasuku, ulienda kuniletea bomu wewe la kuja kunilipukia eh? Wewe si mvuta bangi mwenzie, umemwona huyo mvuta bangi huko?
Mzee wangu, mimi nimekuambia kila wakati tumwambie yule mama ukweli, utaki. Unachumia tumboni tu kumwambia oh, mtoto wako anakula sana. Huyo mtoto wake anayekula sana ni wewe, yuko tumboni ama baba? Mimi sitaki kukutukana, lakini unajua kabisa yule mama akija hapa atatuparaza kama parazo. Baba yangu, sikiliza nikwambie, tumwambie yule mwanamke ukweli, tumwambie mwanaye alishaondoka hapa, hayupo, aache kututumia tumia vipesa. Unaweza ukakuta hata yule mtoto yuko kule, kumbe yule mama anatutega. Mimi sijamuona huyo binti, nimemtafuta kila mahali. Alafu mi baba sio mvuta bangi bwana.
We masikio mbachu mbachu wewe. Wewe sio ambaye ulikula ubwabwa na nazi hapa, nilipika ubwabwa na nazi ukasema kwamba ni mtamu hujawahi kupikwa katika hii nyumba. Unafikiri pesa si ni chungu? Sikiliza nikwambie Kasuku, eh? Kinachotakiwa ni kumrudisha yule binti hapa. Nimeshaona yule binti ana faida. Yule ni mshahara wetu na sio vinginevyo. Eh? Unafikiri angekwepo huko nyumbani yule mama, si ungekuta ameshasema yuko huku nyumbani, siwezi kutuma pesa, natuma pesa ya nini? Lakini hajasema hivyo. Sikiliza nikwambie Kasuku, mimi ni mtu mzima, natumia ubongo kuweza kufikiria.
Sasa baba, nikwambie tu kama kibubu basi kimepasuka, hicho kibubu kimeamua kuondoka chenyewe bila hata kuondoshwa. Mimi sijui utafanya nini, lakini mimi bwana, mimi nishakwambia achana na pesa za watu baba, zitakuja kutokea puani wewe. Wa hawa madosi hawa hawana maana hata kidogo. Baba, utakuja kuzalilika kama mtoto mdogo. Huo ubwabwa nazi ututokea hata utosini badala ya kutokea puani. Haya baba yangu, mimi huyo mtoto sijamuona na nimeuliza kila mahali hayupo, kwa hiyo sina mahali pa kumtafuta.
Nimefurahi kukuona sana madam. Karibu tena ofisini. Mtoto anaendeleaje? Nimefurahi pia kuwaona tena, nimefurahi sana. Mtoto anaendelea vizuri kwa kweli, na ndio maana niko hapa. Na sijui kakaangu nimemkuta yuko ofisini? Hapana, hayuko ofisini, alitoka kitambo kirefu. Kulikuwa kuna ule mkutano wa wale watu wa yale magari ambayo yanakaribia kutoka. Kwa hiyo alikuwa ameenda kuattend meeting kule, labda baadaye atarejea. Madam, jamani, kama vile hujazaa umekuwa mrembo, itabidi uje unipe na mimi siri yako ya wewe kuwa hivyo, kwa sababu unajua wengi walikuwa nafikiri kuzaa basi ndo unazeeka, unakuwa tazamiki, lakini hebu cheki ulivyopendeza. Hamna bwana, kuzaa sio kwamba eti kuna kufanya uzeeke. Hapana, kuzaa ni wewe mwenyewe unavyojiweka. Haimaanishi kuwa mama eti ndo uwe mchafu. Unaweza ukawa mama wa kisasa hata kama una pesa, lakini ukawa tu msafi, unavaa mavazi nadhifu, huachi mwili wako ukafumuka hivyo. Unaweza kufanya hivyo, na hicho ndicho ambacho mimi ninachokifanya, na control vitu ambavyo ninavyokula, kwa sababu nikila sana obviously mwili utakuwa mkubwa, lakini hivi hapana. Lakini ni kweli vile vyakula tunavyokula ndo ambavyo vinatusababishia sisi aidha kuongezeka uzito na kuwa na vitambi zaidi kuliko kitu kingine chochote. And by the way madam, nilikutumia ile project lakini hukujibu chochote. Kwa hiyo tulibaki katika mkanganyiko, hatujui ni nini cha kufanya, kwa sababu kama wewe hujapitisha, maana yake hakuna kitu chochote ambacho tunaweza kukifanya pale. Na nilitaka pia jibu ili niweze kumpatia yule mwanamke kwamba kama tunaweza ama hatuwezi. Ndio kikubwa kilichonileta hapa ofisini. Hatuwezi kuifanya ile project, hawezi kutufanya sisi kama mpira wa danadana. Sikiliza nikwambie Gabriela, yule mwanamke kama aliamua kukaa na hiyo project, wakae waifanye wao, lakini sisi hatutoifanya hiyo project. Haitotuongezea kitu chochote.
Wala haitotupunguzia kitu chochote. Kampuni yetu bado itaendelea. Nimepata deals kubwa zaidi. Kwa hiyo inabidi tuwe na pesa nyingi ili kuweza kuendesha hizo deals kubwa nilizozipata. Hao watu achana nao, wakati wao umepita. Tena mwambie kwa herufi kubwa, no, hatuwezi kufanya hivyo na hatuhitaji hiyo project. Sawa madamu wangu. Sasa huyu ndo madamu wangu anazungumza. Nashukuru. Tena ngoja nikamjibu sasa hivi ili asije akakaa huko akakaa na matumaini ya kwamba tunachukua project, japo tulikuwa tumemshusha sana. Akaja akabweka, baadaye akaondoka zake. John, John, John baba, mimi nimechoka mwanangu, unanizaraulisha. Yaani John jamani, hey, ningekuwa na sehemu ya kwenda John, mimi ningeenda mama yako. John, unaleta wanawake yaani wanapishana huku ndani kama ni nyumba ya magari jamani, kama umebeba kabasi. John baba, utakuja kujifia na maradhi, nani ambaye atakaye kutunza John? Hebu niangalie mama yako mimi jinsi ambavyo nimezeeka. Mwanangu, unaenda huku, unatembea huku, uko na mwanamke huyu. Nikikwambia mama, unaanza kunipigia kelele. Mama, mimi ni mtu mzima. Mtu mzima ukifa hapa John, mimi nitaenda wapi?
Hivi mama, kwani vitu haviwezi kukupita? Ni mpaka kila kitu uweze kutizama? Ina maana mama, unategemea mimi nikae na mwanamke ambaye namuona kabisa simuelewi? Mama, sikiliza nikwambie, haya ndo maisha yangu. Huyu ndo Joni. Inabidi ukubaliane na Joni ambaye unayemuona. Mama, sijui ni wapi ambapo unapata changamoto, sijui ni wapi ambapo haunielewi. Najaribu kukuelewesha aina ya Joni niliyopo, lakini bado naona haunielewi. Sijui hata nifanyeje.
John, utaniua na presha baba, utaniua na presha eh? Yaani nikiangalia hivi unakuja na kila design yani ya wanawake. Ngoja nikwambie baba yangu, hao wanawake unawaona tu hivi, lakini wote ni sawa, ndo wale wale. Kwa nini usichukue basi hata mwanamke mmoja basi ukaoa ukaweka ndani? Nikajua mwanangu sasa ameoa, ameweka mtu ndani, kuliko hivi vimbwaga unavyonifanyia baba eh? Unanifanyia vitu ambavyo mimi mama yako mwenyewe moyo unaniuma, unanilipuka mwanangu. Navumilia.
Mama, hiyo presha utakuwa umejitafutia mwenyewe, lakini sio mimi nimekutafutia presha. Tafadhali mama, sikiliza nikwambie, mimi sina mpango kabisa wa kuweza kukuua na presha. Mimi niko nafanya mambo yangu. Wakati nafanya mambo yangu, sio lazima mpendeze kila binadamu. Wewe unaweza ukafunika sura ukaniacha mimi nikafanya mambo yangu. Sioni kinachokufanya wewe ukapata kuniangalia mimi. Unaweza ukafunika tu sura ukaenda na shughuli zako na mimi nikafanya mambo yangu kiungwana kabisa, mama yangu.